Vijana in action, tia bidii, kazi kwa nguvu, tia bidii. Hustle every day, hustle every day, hustle every day. Every day I'm hustling, every day I'm hustling. Vijana in action, tia bidii. Vijana in action, vijana in action, tia bidii, kazi kwa nguvu, tia bidii. Hustle every day, hustle every day, hustle every day. Every day I'm hustling, every day I'm hustling. Vijana in action, tia bidii. Vijana in action, in action, tia bidii, kazi kwa nguvu, tia bidii. Hustle every day, hustle every day, hustle every day. Every day I'm hustling, every day I'm hustling. Vijana in action, tia bidii. Vijana in action.
Kwa majina naitwa Idi Nyangweso. Mimi ni mkaaji wa hapa Shianda, nafanya biashara. Nilikuwa nimegombea kiti cha nafasi ya wenyekiti na bahati nzuri nikaibuka mshindi. Mimi malengo yangu haswa yalikuwa ni kuinua wafanyabiashara kutoka kwa ile biashara duni wanafanya mpaka nihakikishe kwamba nimewasongeza kwa kiwango fulani. Alafu jambo la pili nilikuwa nataka tujaribu kuangalia security wise kwa upande wa hawa wafanyabiashara. Wanafanya biashara lakini changamoto zile wako nazo ni kwamba biashara zao zinaibiwa, yani ile sehemu wakati wanapata mzigo wa kuuza, unapata security wise haijawekwa in place kuhakikisha kwamba wameenda nayo katika njia inayofaa. Jambo la tatu, mimi kama kiongozi wao tulikuwa tumeanzisha welfare, na hiyo welfare ikawa iko na dosari kidogo, ikawa kuna viongozi wale walikuwa wanafuja pesa. So nimeonelea kwamba ni wakati nikiingia vile nimeingia hivi, nitahakikisha kwamba kila sehemu ama kila kitu tumenyoosha kila kitu na tumehakikisha kwamba mambo yote yameenda sawa. Jambo lingine lile nilikuwa nafikiria kufanya ni kwamba nilikuwa sasa Shianda yetu iko na shida ya parking, alafu shida ya garbage site, mahali pa kutupa takataka. Unapata kwamba tuko na msongamano, tuko na sehemu na si ya serikali, ni sehemu ya mtu binafsi, na tunatupa hapo takataka. Nitahimiza, nitajaribu kwenda katika ofisi za serikali kuwaeleza kwamba hii sehemu inahitaji mahali pa kutupa taka. Mimi kama kiongozi wao ni initially ama hapo nyuma hawa wafanyabiashara walikuwa wakidhulumiwa, na the moment mtu anadhulumiwa unapata anatoroka kwenye soko. Mimi nimekuja na uongozi mpya, nitafanya embracement, nitawaleta pamoja, nitataka wakuje wale walikuwa wametoroka ama wale newcomers watakuja, na nitatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba wako na sisi. Nitawapea sehemu ya kufanya biashara katika njia na mikakati ya serikali vile inaturuhusu tufanye. Jambo lingine nitajaribu kuhimiza hawa wafanyabiashara wakuwe katika vikundi. Wakiwa katika vikundi tunachanga pesa kidogo kidogo, na mimi now that mimi ni mwenyekiti wao nitajaribu kuembrace wale viongozi wetu wakuje watufanyie mchango, wafanye harambee ili tupate pesa na tufungue accounts zetu, alafu tu create ka microfinance. Kale katawasaidia Kama labda mfanyabiashara ako na biashara ya shilingi kama 10,000, atapata kwamba anaweza ana uwezo wa kukopa, wa kupata mkopo katika hazina yetu, kama mfano shilingi 10,000, 20,000 na kuongeza kwa zile zake, utapata amemultiply biashara yake, na baada ya muda mchache unapata huyo mfanyabiashara amekuwa katika kiwango kizuri. Jambo kama hilo, unajua kuna strategies, kuna zile I mean regulations, kuna ile structure. Wakati county inasema kwamba wanataka kufanya biashara, mfano mtu ako na biashara yake na anaambiwa kwamba inafaa alipe leseni, wanakuja wanaangalia ni biashara yake kiwango kipi chenye, yani kiwango ile biashara yake iko katika hali gani, ama iko katika kiwango gani. So tutaangalia, tutabase kulingana na venye structure za serikali zinasema kwamba huyu mtu inafaa akate permit yake kulingana na pesa fulani. Na tukisha kama labda mfano huyu mtu hana ile uwezo ya kukata permit, huwa tuna kidogo huwa tunaenda katika, unaona kuna zile nini malipo ya simu inaitwa cashless. Na hiyo cashless unajua mtu hawezi kukupatia kukueleza kwamba unaweza kata kupita kiwango chenye kinafaa. Hawa watoza ushuru huwa wanaingia wakati wanataka kupata pesa zaidi, ndio wanakuja before wanataka kwamba ukate hiyo pesa, wakijua kwamba huyu mtu labda hana uwezo wa kukata hiyo pesa, na unapata wanamkata kwa kiwango cha juu. Okay, hapo mimi naona mpango wangu ni huu. Now that sisi unajua kamati wakati tunapewa kamati, kamati inahusisha mwakilishi wa mama, kuna mwakilishi wa disability, kuna yule treasurer, kuna youth, na mimi kama overall. So hawa watu nitawaweka katika groups. Wale wenye wana fall under leader under category ya disability nitatuma disability. Wale wana fall under group ya youth nitatuma youth. So that wao watajaribu kuangalia ni mbinu gani, au watajaribu kuangalia ni matatizo gani yale wanayopata. So wakati tunakutana kama kikao, tunawaleta pamoja na tunasuluhisha kama kikundi ama kama kamati.
Sawa. Sasa
Kuna ile ya mwisho tunamaliza, alafu kuna ile manifesto yako, kuna mambo ambayo umekuwa ukikampeni ukiambia watu nitafanya hiki na hiki na hiki. Mradi wako wa kwanza kuufanya sokoni utakuwa ni mradi upi?
Okay, pale jambo la kwanza nilikuwa nimeahidi wamama kwamba wamama unajua wanafanya biashara na biashara yao iko ni katika hali ya chini sana. Nikawaahidi kwamba mradi wa serikali, unajua serikali huwa inakuja na miradi. Ile mradi tuko nayo saa hii katika soko letu ni mradi wa maji, alafu kuna mradi wa choo. So initially kamati ile iliyokuweko walikuwa wamechukua mradi wa choo kama sehemu yao ya kupata pesa ili wajaribu kusort out ofisi yao yani. But sasa mimi mtu kama mimi kiongozi wao nilikuwa nimewaahidi kwamba wakati nita assume ofisi vile nime assume, watatafuta certificate. Wakishapata certificate mimi nitawapatia huo mradi ili hao wamama wafanye nini, wapate kujimudu. Na hiyo tayari nishaanza na tunaendelea. Ile kitu nimengoja kwa wao ni kwamba wao wanipe certificate na mimi niwapatie choo ili waendelee kufanya nini, kupata kiinua mgongo chao. Okay, jambo la kwanza mimi nitajaribu, unajua mikutano, mkiwa na mikutano kila mara mnapata mkiwa mnafanyia pamoja, ile inaleta mutual understanding. Jambo lingine nita-assign hao watu, kila mtu atakuwa na report katika ofisi akichukua ideas kutoka kwa watu kando kando. Jambo lingine mimi mwenyewe nita coordinate, nitakaa na wao, kama kuna shida nitafanya utatuzi, kwa sababu mimi ndio kiongozi wao mimi ndio kiongozi wao overall. Deputy chairperson anaitwa George Mwanza. Alafu kiongozi wa mama anaitwa Veronica Msungu. Alafu youth representative anaitwa Rashid Andewa. Alafu karani disability anaitwa Bernard Moi. Alafu mweka hazina anaitwa Abdalla Mukoya Mukola. Wafanyi biashara wa Shianda, asanteni sana kunichagua.
Kwa majina ni George Nyaroto Mwanza na nimechaguliwa kiti mwenyekiti mdogo. Ninarudishia wanabiashara wa Shianda Market kwa kunichagua, nawapigia asante. Na kazi yenye nitawafanyia nitafanya chini ya chairman wangu. Mwanabiashara akikuja, tutashirikiana pamoja tumpatie nafasi. Tutashirikiana na chairman wangu kusaidia wanabiashara, kuwainua mahali wanalemewa kidogo, tuone kama mwenye ana pesa mzuri, tuone anainuka namna gani. Tutawasaidia na wenye watakuwa wanatafuta nafasi kutoka hata mbalimbali, tunaomba wajitokeze kwa wingi, wakuje wapatiwe nafasi ili soko yetu ya Shianda iweze kuenuka. Na hiyo yote tutafanya pamoja na chairman wangu, mimi nitafanya kazi yangu chini yake.
Ni Abdalla na Nyuma Mkoya. Nimechaguliwa kwa kiti ya utreasurer katika soko ya Shianda. Kama mimi kijana, kuangalia zile pesa ambazo watakuwa wanazileta kwa county. Mimi treasurer wao. Nashukuru kwa ukubwa sana kwa kunichagua mimi kuwa mweka hazina wao. Nawashukuru watu wa Shianda. Nawapa pongezi. Asanteni, sina mengi.
Jina naitwa Bernard Asakania. Mimi ndio nilikuwa mnagombea kiti ya disability, lakini ilikuwa safari ndefu, lakini tumefaulu. Nimepita, nimechaguliwa. Sasa inatakana nianze kuchapa kazi. Lakini sasa kulingana na upande wa walemavu, hatuna nguvu. Tunataka support, mtu mwenye anaweza kupea support ndio nisaidie walemavu wenzangu, kwa sababu wengine wako kwa mazingira mbaya, wengine wanaishi kwa kibanda. Hiyo kibanda mvua ikikuja hawezi toka mbio ama hawezi toa vitu aende aweke mahali, itabidi ateseke sana. Na mimi sina uwezo, niko na mikakati ya kusaidia walemavu wenzangu, lakini uwezo iko chini. Ni mara mingi walemavu nao wananga mtu wa kuangalia. Ukikuja kama Shianda Market, mimi ndio niko hapo kama kiongozi wao, lakini sina uwezo, hata mimi mwenyewe sina uwezo. Ningekuwa na mtu mwenye anaweza kutuangalia, akupeko support, naweza chunga walemavu wakae mahali pazuri, mahali pasafi, ni wafanye kazi mzuri. Kama ana mtu kama ako nyumbani, kama anataka kufanya kazi, tunaweza mweka mahali afanye kazi na nimtafutie kitambulisho disability, ama nimtume mahali aende register hapo na apate kitambulisho. Kama hana, naweza ongea na watu wa municipal wampe nafasi kidogo, alafu mimi mwenyewe nione vile naweza msaidia. Watu wa Shianda, asante sana kunichagua.
Kwa majina ni Rashid Andewa, nimegombea kiti cha Youth Representative Shianda Modern Market na nimeshinda. Kwa upande wangu, niko na mikakati ya kusaidia vijana wa Shianda kwa kuchukua loans kutoka kwa county wasaidie. Nimeshukuru sana kwa kila mtu ambaye amenipigia kura. Mrio mno, mrio mno sana. Ile mikakati niko nayo kusaidiana na chairman Mr. Idi, nitaongozana naye mpaka kwa county niulize kama kuna hizi ma loans, micro loans tuchukue, alafu tukuje tusaidie vijana wetu wa Shianda. Hapo kwa vijana ambao walikuwa nje nitahakikisha wameingia ndani ya soko bila kulipa chochote. Alimradi bora kila mtu ako na ile uwezo wa kufanya biashara Shianda Market. Hakuna mtu tutaitisha kitu chochote alipe ndio afanye kazi Shianda.
Okay, na vijana wote jumla wenye wako hapa Shianda, wale wenye wanafanya biashara na wenye hawafanyi biashara, unaweza waambia nini?
Nawaambia sasa imefika wakati wa mwamko mpya. Kila mtu ajitahidi akuje afanye kazi. Wasikae nyumbani hata hakuna kazi. Mtu akuje hata kama ako na shilingi 200 nini akuje Afanye biashara Shianda, ni soko huru kuanzia leo.
Kwa majina ni Veronica Oktoi, nimesimama kwa kiti cha Women Rep na nimewezeshwa kufaulu. Sasa mimi ndo Women Rep wa Shianda Modern Market. Mimi nashukuru wafanyabiashara kwa kunichagua. Malengo yangu kuu ni kufanyia wamama kazi. Nimetumwa kwa wamama, nitafanyia wamama kazi kwa roho moja, wawe kwa mazingira safi na tuweze kuimarisha uchumi wa Shianda. Mimi kama mama nita make sure tuwe na table banking so that wamama waweze kuimarisha biashara zao na biashara zisonge mbele. Kama mama nitawezesha wamama wao wakijikimu wenyewe. Tuko na loans ndogo ndogo zenye wamekuwa wakichukua, tutarekebisha mahali pale waweze kujifanyia wenyewe, wasikuwa wanakuwa na Shylock. Watu wote wa Shianda, wakaaji wakuje sokoni wafanye biashara. Na unajua mama ndo kitega uchumi. Nashukuru sana vaesangare khubalia bakhupile ikura nibambesya obunyali bwokhwikhala khusisala shilia ebopera sorio embula shebarunga ta, ilali Mwenyezi Mungu awalipe na narudisha shukurani. Asanteni sana.
Vijana in action, tia bidii.